Zako nataka kusikia umejiandaaje, lakini pia kauli yako kwa mpinzani wako, kwa sababu ni faiti kubwa ambayo inaenda kufanyika katika viwanja vya New Amaan Complex Indoor pale Unguja.
Nimejiandaa vya kutosha, nimejiandaa vizuri. Namwambia mpinzani wangu kwamba nimetoka mbali, nimetoka Njombe, nimekuja hapa. Sijaja kumfuata DJ, nimekuja kumpiga yeye. Kwa hiyo akae mkao.
Hujampata Misso Missondo.
Sijamfuata DJ wala nini, kuja kumpiga yeye.
Watu wakikuona hivi wanakuchukulia Sister Du mzuri, rangi moja ya mtume hivi.
Sasa rangi ushaona hapo, rangi inapigana. Rangi hazipigani.
Wanakuona Sister Du, unawaambia nini?
Yeah.
Wanakuchukulia poa?
Waendelee kunichukulia poa mpaka watakapoona kwamba nimemlaza mtu.
Deborah, ulisema kwenye uzito wako kuna watu ambao wanafanana majina na lengo lako ni kuwapiga wote na kuwafanya wote wawe mabibi. Mpinzani wako ameyasikia hayo na amesema kuwa yeye ndo atakupiga na yeye atakufanya uwe kama bibi ili mradi mfanane sura. Una lipi la kusema kwenye hili?
Ana uhakika?
Ndio hicho alichokisema ni,
Basi ukimuona muulize ana uhakika?
Mbona unajiamini sana?
Muulize ana uhakika?
lakini tumeenda gym kwake, yeye anavyosema yeye anafanya kazi gym, kwa hiyo muda wote anashinda gym, kwa hiyo yupo strong anytime. Una lipi la kusema kwenye hili?
Haujawahi kuona watu wanakaa karibu na makanisa afu hawaendi kanisani? Wewe haujui wewe. Wewe sikuogopeshe.
Shukrani.